Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, bado tukiendelea pia kukupenyezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea, na kama ndo kwanza unatazama Majanta Online TV leo, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo Majanta Online TV wakizidi kukupenyezea. Bwana, jana tumeweza kuona pia taarifa ambayo kimuhusisha Saimon Msuva ambaye alikuwa akikipiga kunako klabu ya Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco, na taarifa hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo inatokea shirikisho la soka duniani, yani FIFA, alikiweza kutoa taarifa kwamba Saimon Msuva yeye ameweza kushinda kesi yake dhidi ya klabu yake ya Wydad Casablanca nchini Morocco kule, na hivyo kuweza kuiamuru klabu hiyo kuweza kumlipa Saimon Msuva kiasi cha shilingi bilioni 1.6 ya Kitanzania kwa dola za Kimarekani sawa na dola 700,000. Hivyo taarifa ambazo zipo ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari kwamba mara baada ya Saimon Msuva kuweza kushinda kesi hiyo, huenda akatua kunako klabu ya wananchi Young Africans, klabu yake ya zamani ambayo aliweza pia kuitumikia kwa matumaini makubwa kabisa. Na tunakumbuka pia kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi aliweza pia kuzungumzia kuhusiana na sakata zima la Saimon Msuva kuweza kumhitaji pia awe mmoja kati ya mchezaji wake katika klabu ya Young Africans, na tuliweza kusikia kauli ya Engineer Hersi Saidi ambaye kwa sasa ni rais wa klabu ya Young Africans kwamba Young Africans mchezaji yeyote ambaye watakayemhitaji, kocha akisema mchezaji yeyote anamhitaji basi walazima wampate, na huenda Saimon Msuva akasaini kandarasi kunako klabu ya Young Africans. Hivyo tutarajie pia huenda Young Africans wakamtambulisha Saimon Msuva ambaye ni mchezaji tegemezi kabisa katika timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Pia huenda akatimkia kunako klabu hiyo ya Young Africans. Bwana, taarifa ambazo zinaendelea kusambaa ziko hivyo, na sasa hivi Saimon Msuva anasubiria mara baada ya FIFA kuweza kutoa siku 15 kwa ajili ya kuweza Wydad Casablanca kuweza kurejesha yale madai ambayo Saimon Msuva alikuwa akiyadai kwamba malimbikizi ya mshahara wake, lakini pia pesa ya usajili, yani signing fee. Kwa hiyo tuweze pia kusubiri, huenda Saimon Msuva akawatumikia wananchi katika msimu huu kunako michuano mbalimbali, tukianzia hapa hapa kwetu Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano mingine. Bana, endelea kusubscribe Majanta Online TV, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.